Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu ya YouTube. Leo tupeane updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United, na hapa ndipo mahali sahihi ambapo huwa tunakutana kila siku, tunapeana habari, michongo mbalimbali ambayo inahusu klabu yetu ya Manchester United, habari ambazo zina trend, pia updates mbalimbali kuhusu injuries za wachezaji, matokeo, mechi na mambo yote ambayo yanahusiana na klabu yetu. Uzuri kwamba hapa sisi tunapeana hizo story, tunapiga story pamoja hapa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo karibu sana, ukiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi unaweza kusubscribe hapo chini ili usipitwe na habari ambazo zinakujia kupitia sehemu hii. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram na TikTok, lakini pia katika mtandao wa X. Kote kule tunapatikana kwa jina la United_TZA. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuchati na kubishana kidogo, tuna group la WhatsApp ambayo inapatikana pia. Ukienda pale Instagram kwenye page yetu unaweza kupata linki pale na kujiunga moja kwa moja, na ni strictly kwa ajili ya mashabiki wa Manchester United. Basi karibu sana, na leo tupeane updates mbalimbali ambazo zinatokea katika klabu yetu ya Manchester United. Nitaanza na habari kuhusu injuries za Malacia na Leny Yoro ambao walikuwa wameumia muda mrefu na tulitarajia kuwakosa kwa kipindi kirefu cha wakati. Sasa leo nina habari njema kwa ajili yako, ambapo ni kwamba Leny Yoro na Tyrell Malacia wameanza mazoezi rasmi. Jana kuna picha ambazo zimetolewa na klabu zikimuonesha Leny Yoro ambaye alitarajiwa kuwa nje kwa muda mrefu kidogo akiwa ameanza mazoezi ya peke yake, hajajiunga na timu bado, lakini ameanza mazoezi na inasadikika kwamba anaweza kuanza kuingia kwenye timu hivi karibuni, na tunatarajia wiki chache zijazo au miezi michache ijayo anaweza kuanza kujiunga na mazoezi ya timu na hivyo kurudi kwenye kikosi. Kwa kweli hii ni habari njema sana kwa sababu Leny Yoro ni mchezaji mdogo, lakini tuliona katika pre-season kwamba ana kipaji cha hali ya juu sana na ni mchezaji ambaye akiwa kwenye timu kwa kweli anaweza kubadilisha timu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nafikiri kwamba sote tunapenda kwamba apone aweze kujiunga na timu mara moja. Kwa hiyo habari njema ni hiyo kwamba ameanza mazoezi ya kuchezea mpira, lakini pia anaweza akaanza kujiunga na timu hivi karibuni, na hivyo tunaweza kumuona kwenye match day in few days to come. Kwa kweli hii ni habari njema, mimi natamani sana Leny Yoro arudi, na baadaye nitakwambia Leny Yoro akirudi mimi nafikiri ni kikosi gani bora cha klabu ya Man United akiwepo Leny Yoro. Nitakwambia ambapo maoni yangu ambapo nafikiri kwamba hiyo itakuwa ni best lineup, na kwa hiyo usiondoke hapo. Mwishoni mwa video hii nitakutajia lineup yangu ambayo nafikiri ni bora, ikiwa ina include beki huyo mchanga kutoka Ufaransa Leny Yoro. Lakini pia kuna habari kuhusu Tyrell Malacia ambaye naye pia ameanza mazoezi pamoja na timu, na miongoni mwa vitu ambavyo hata Diogo Dalot alizungumza katika interview yake ambayo alifanya hivi karibuni na klabu, alisema kwamba Tyrell Malacia ni mtu ambaye tunamkosa kwa sababu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini bado ni mdogo, anahitaji kujifunza. Na akasema kwamba wanapoumia na ukanja muda mrefu kweli inakuumiza kwa sababu unakuwa unashindwa kufanya kazi ambayo unaipenda. Akimaanisha kwamba Malacia anapenda kazi yake ya kucheza soka, lakini majeraha yamemharibia na anaweza kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo akasema kwamba tulifurahi kwamba alirudi na kuweza kujiunga na sisi katika klabu. Kwa hivyo Dalot anasema kwamba kwa kweli umuhimu wake utakuja kutusaidia sana ikiwa atarudi. Kwa hiyo updates mbili kuhusu hawa wawili Leny Yoro na Tyrell Malacia ni kwamba wote wanafanya mazoezi pamoja, tayari wameanza kufanya mazoezi, lakini bado wapo kwenye mazoezi laini, mazoezi rahisi, hawajaanza mazoezi magumu na kujiunga na timu. Lakini tunatarajia kwamba ndani ya wiki chache ambazo zinafuata basi huenda wakaanza kujiunga na timu na hivyo tutaweza kufurahia kuwaona kwenye match day squads, na huenda wakaanza kuingia kwenye vikosi vinavyoanza mechi au wakitokea benchi hivi karibuni. Kwa kweli tunaomba kwamba Malacia apone kwa sababu hatuna beki wa kushoto sasa hivi, na utagundua kwamba tunamtumia Dalot ambaye pia sio beki wa kushoto, ni beki wa kulia. Kwa nafikiri kwamba ile timu ikipata beki wa kushoto ambaye ni natural left back, kwa kweli inaweza ikawa na matokeo tofauti. Nafikiri inaweza ikabadilika hata aina yake ya uchezaji. Hata Erik ten Hag pia aliwahi kuzungumza hilo, anasema kwamba hatuna beki wa kushoto ambaye ni beki wa kushoto halisi. Kwa hiyo inaturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tunashindwa kucheza katika mfumo ambao tunahitaji kucheza. Kwa hiyo na mimi pia naamini kwamba ikiwa tutapata beki wa kushoto ambaye Ni rasmi beki wa kushoto kama Luke Shaw au Tyrell Malacia, naamini timu inaweza ikawa na kiwango kizuri zaidi baada ya kuliko ambavyo tunacheza hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ni update ambayo inahusu Tyrell Malacia pamoja na Leny Yoro. Luke Shaw bado kidogo, bado anaendelea na recovery yake na inaweza ikachukua muda kidogo kuanza kumuona, lakini according to Ten Hag alisema kwamba hatuwezi kumrush mapema kurudi kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiumia mara nyingi, kwa hivyo tunampa muda wa kupona vizuri ili atakapoingia asiweze kupata na majeraha ambayo yanakuwa yanajirudia rudia. Sawa. Juzi tulipata ushindi bwana dhidi ya Brentford. Unajua toka ule ushindi tu hatujapata nafasi ya kuzungumza, nimekuwa kidogo na mambo mengi hapa na pale na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ningependa kidogo tuongelee kuhusu ushindi ambao tulipata dhidi ya Brentford, ushindi bora sana, ushindi mzuri, ushindi convincingly. Najua kuna watu watasema kwamba ni Brentford tu, ni timu ndogo, ni timu ya kawaida. Lakini naomba nikuulize, ni mara ngapi ambapo tunakutana na timu kama Brentford, timu kama Crystal Palace, timu kama Bournemouth zinatusumbua na kushindwa kupata matokeo? Kwa hiyo sasa hivi unapocheza na timu kama Brentford na kupata matokeo, unapaswa kumshukuru Mungu. Lakini pia si matokeo tu. Katika mechi ile mimi naangalia zaidi ya matokeo, naangalia performance ya timu kwa ujumla, kwa sababu katika mechi ile tumecheza vizuri sana. Ukienda katika page yetu ya Instagram ile United_TZA, niliweka post ambayo ilikuwa inaonyesha statistics za huo mchezo, ambapo utagundua kwamba Brentford tuliwazidi kila kitu, na naamini kama isingekuwa kumweka Rasmus Højlund na kumtoa, kama isingekuwa kumbadilisha Rasmus Højlund na kumweka Joshua Zirkzee, nafikiri ile mechi ingeweza kushinda goli hata 4, kwa sababu kuna nafasi ambazo alizipata Zirkzee, lakini kama unavyomjua anaanza kupiga pasi baada ya kupiga mashuti au kupiga pasi za mwisho anaanza kurudi nyuma. Kwa nafikiri hiyo ilisababisha kwamba tusipate magoli mengi zaidi, lakini kama unakumbuka pia kuna dakika 67 kuna dakika ya kama 75 hivi ambapo Onana alipiga mipira miwili mizuri sana kwa Diogo Dalot na akabaki peke yake na kipa, lakini hakuweza kuitumia vizuri hizo nafasi mbili na hivyo tukazikosa. Kwa hiyo nafikiri tulikuwa tunaweza kufunga magoli mawili au matatu zaidi. Kwa hiyo mechi tungeweza kushinda hata kwa goli 4-0. Kwa hiyo kwa ujumla ile mechi ilicheza vizuri sana, licha kwamba tulipata tushinda 2-1 na tulifanya comeback, lakini ubora ni kwamba baada ya ile kufunga goli la kwanza timu ilitana. Kipindi cha pili ilicheza vizuri sana, ilitengeneza nafasi nyingi sana za magoli na pia tukaweza kufunga goli la ushindi na pia tukasawazisha goli la kusawazisha, pia tukapata goli la ushindi kupitia Rasmus Højlund kwa composure nzuri sana, pasi nzuri sana kutoka Marcus Rashford. Nataka niongelee kidogo kuhusu Marcus Rashford akiwa upande ule wa kulia. Nafikiri nyote mliona ile cross ambayo alipiga kwa akiwa anampigia Garnacho ile goli la kusawazisha, goli bora sana. Lakini mimi nataka niangalie sana ile cross ambayo Marcus alipiga. Ni cross tamu sana. Akiwa ule upande wa kulia, Rashford amekuwa akifanya hivi mara nyingi zaidi. Amekuwa akipiga crosses zenye macho na zinafika eneo hususa. Nafikiri tunabidi tuamue kwamba, na pia Rashford inabidi akubali kwamba anapaswa kuwa team player zaidi, si mchezaji ambaye anapaswa kuwa tu goal scorer. Of course Rashford ni goal scorer mzuri sana, akipata nafasi anafunga vizuri sana, lakini nafikiri akiwa team player zaidi anaweza kutufaidisha zaidi kuliko vile ambavyo tunatarajia tu afunge magoli. Anapokuwa akishambulia kutokea pembeni, nimeona mara nyingi anaweza kutoa assist nzuri sana na anapiga pasi nzuri sana. Kuna zile V-pass huwa anapiga, lakini pia tumeona akiwa upande wa kulia akipiga cross nzuri sana kuelekea kwa Alejandro Garnacho, kitu ambacho tumekikosa kwa mawinga wetu wengine akiwepo Antony ambaye msimu uliopita mwingi alikuwa akicheza upande ule wa kulia. Kwa nafikiri Marcus Rashford anaweza kutusaidia sana ikiwa ataendelea kumtumia vizuri katika ule upande wa kulia. Anaweza akatoa crosses nyingi ambazo zinaweza kutusaidia kupata matokeo mazuri sana. Akiamua kuwa creator zaidi baada ya kuwa scorer zaidi, nafikiri anaweza kutusaidia kupata magoli mengi sana kupitia upande wake ule wa kulia. Kwa ikiwa ningekuwa Erik ten Hag, nafikiri ningeendelea kumwacha Marcus Rashford upande wa kulia na Alejandro Garnacho upande wa kushoto na Rasmus Højlund upande wa katikati ili tupate matokeo. Na kwa sababu tumeshaongea mara nyingi hapa, na mimi wanasema pia mara nyingi kwamba unapokuwa unatengeneza timu kama Eric anavyosema kila siku kwamba anaandaa timu na timu yake ni changa, kila mtu anaweza kukubaliana naye kwamba kweli anaandaa timu, lakini unapokuwa unaandaa timu lazima pia uwe unatafuta njia ya kupata matokeo, na ikiwa kuna njia fulani inakupa matokeo, basi unapaswa kusimama na njia hiyo, kwa sababu lazima uhakikishe kwamba unapata results, kwa sababu ligi ya England au soka la siku hizi halikusubiri wakati huo unapoandaa timu yako, lazima uhakikishe kwamba unaandaa matokeo zaidi. Kwa nafikiri mechi ya Brentford ni mechi ya mfano bora wa kutafuta matokeo. Kwanza ile mechi tulianza vizuri, lakini baada ya hapo tuka switch off, na pia Matthijs de Ligt akiwa ameumia, akiwa anatibiwa nje, Brentford wakatumia nafasi ya kupiga kona wakatufunga goli. Lakini kipindi cha pili tukatana up. Na hapo ndo nakuja kumsifia Erik kwa sababu alifanya tactical twitch nzuri sana kumtumia Diogo Dalot akiwa anashambulia zaidi kuliko kubaki nyuma, na hivyo ikatusaidia kutengeneza nafasi nyingi sana kupata magoli ya mawili haya ambayo yalitupa point 3 na ushindi mzuri sana dhidi ya Brentford ambao tulikuwa tukihitaji sana. Lakini kwa nini nasema kwamba alikuja pia kutafuta matokeo? Kwa sababu baada ya ushindi ilifika dakika ya 70 ngapi hapo akafanya mabadiliko ya kuongeza watu wa kudefense na kumaintain composure kwenye mpira ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hakufanya reckless subs, hapana. Japo wengine tunasema kwamba ikiwa angemwacha Rasmus Højlund tungepata matokeo mazuri zaidi, lakini nafikiri alifanya vizuri kuweza kuwapumzisha wengine, lakini pia kumweka Manuel Ugarte na wengine ambao walikuja kutusaidia katika kukaa na mpira zaidi na pia ku defense zaidi ili angalau tupate matokeo. Unapokuwa unapata matokeo inakupa nafasi ya kuendelea kujitahidi kutengeneza timu pole pole. Kwa hiyo tulifanya vizuri kwenye eneo hilo na kwa kweli namsifia Erik ten Hag baada ya kufanya hivyo. Lakini consistency iko wapi? Shida ya timu yetu mara nyingi huwa ni matokeo, lakini shida kubwa zaidi ya timu yetu ni consistency, yani kwamba United kushinda mechi 2, 3, 4, 5, 6, 10 mfululizo kwa kweli ni kitu ambacho kila shabiki anakiota, lakini kitu ambacho hatukipati kabisa katika timu yetu. Unaweza ukaona tumeshinda mechi dhidi ya Brentford, lakini sitashangaa ukishangaa mechi inayofuata ya Fenerbahce tunapoteza au tunatoka draw. Kwa hiyo tunahitaji kupata consistency. Consistency Eric anaweza kuipata vipi? Kwa maoni yangu sio msahafu, sio Biblia, si lazima iwe sahihi, lakini maoni yangu tu nafikiri Eric anahitaji kujua ni aina ya wachezaji gani wakiwa uwanjani kwanza wanatoa kile walichonacho, lakini pia wanaweza kumpa matokeo. Kwa hiyo kwa mfano, Madam Rasmus Højlund yuko fiti, lazima acheze kwa sababu anakuhakikishia magoli. Ukimpa nafasi moja, mbili, tatu atafunga goli, sio kama Joshua Zirkzee. Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine, msimu huu Christian Eriksen amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye aina yetu ya uchezaji. Amekuwa akisaidia sana katika build up na pia katika kupiga pasi nzuri sana ambazo zinaweza kuzaa matokeo. Kwa nafikiri Eric anapaswa kuangalia jinsi ambavyo timu yake inacheza, lakini pia atafute muunganiko wa timu ya kumpa matokeo wakati huo akiwa anatengeneza vizuri sana, vizuri sana timu yake. Kwa mfano mimi nafikiri ikiwa angekuwa anaamua kubaki na lineup ambayo alianza nayo juzi, labda kwa kufanya twist kidogo, labda siku nyingine anaweza kumwanzisha Amad kwa sababu pia anacheza vibaya, lakini kule mbele lazima abaki vile vile Rasmus Højlund, Rashford upande wa kulia, Garnacho upande wa kushoto, chini yao Bruno Fernandes, alafu labda Eriksen na Casemiro, siku nyingine labda Ugarte na Eriksen, alafu kunyuma De Ligt, Martinez, alafu Dalot, Mazraoui. Lakini juzi Martinez alicheza upande wa kushoto kwa sababu Evans na De Ligt walicheza katikati kwa sababu ya kuumia kwa Noussair Mazraoui ambaye hakuanza mechi hiyo. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kutafuta aina ya kikosi ambacho kinaweza kumpa matokeo. Na kikosi cha juzi kilicheza vizuri, kwa hiyo sioni sababu ya kubadilisha badilisha kikosi hicho ikiwa kinakupa matokeo mazuri. Unapaswa kustick na kikosi hicho maadamu kinakupa matokeo mazuri. Nilikuahidi kwamba nitaongea lineup ambayo nafikiri ni bora ikiwa Leny Yoro yuko fit. Kuna mixture hapa ya feeling kwamba okay, tuassume kwamba Leny Yoro kapona, yuko fit kabisa kuanza mechi. Je, kati ya De Ligt na Martinez nani huwa anamwacha benchi? Hili ni swali ambalo ningependa kuona maoni yako. Yaani De Ligt, tuna De Ligt, tuna Martinez, tuna Leny Yoro, wote wako fit. Ni nani wanaanza wakiwa mabeki wa katikati kwa upande wako? Basi niandikie maoni yako hapo chini, ni nani ambao ungependa aweze kuanza. Lakini kwa maoni yangu mimi nafikiri niliona Yoro akicheza katika mechi ya pre-season na ni mtu anajua kupiga pasi ndefu, pasi nzuri sana, lakini pia ana pace na pia ana composure sana kwenye kudefense. Nina mashaka kidogo na umri wake kwa sababu bado umri wake ni mdogo, anahitaji kujifunza, lakini as long as ana deliver, mimi nafikiri kwa sasa ninaweza kumwanzisha Martinez na Leny Yoro, alafu De Ligt Atakuwa anaingia kutegemea na aina ya mechi, au kwa sababu Leny Yoro ni ndogo, basi anaweza akawa anaingia baada ya De Ligt kwa sababu ili apewe uzoefu. Lakini kwa best players, mimi kwangu starting 11 kwa sasa hivi, na ikiwa Leny Yoro yuko fit, ingekuwa ni Andre Onana, halafu tunaassume Luke Shaw hawezi kurudi karibuni, pia Malacia pia aliweka, angekuwa Andre Onana, alafu upande wa kulia Noussair Mazraoui, upande wa kushoto Diogo Dalot, alafu katikati Martinez na Leny Yoro, alafu upande wa chini hapo nitamweka Casemiro na Eriksen, alafu Bruno Fernandes pale mbele, alafu upande wa kulia Marcus Rashford, upande wa kushoto Alejandro Garnacho, na pale namba 9 namweka Rasmus Højlund. Hebu niambie pia kikosi chako unaonaje? Kikosi gani ambacho kinapaswa kuwa fiti na kuanza ikiwa Leny Yoro yupo ndani ya kikosi hicho au ikiwa Leny Yoro yuko fiti? Swali langu ndo hilo. Leny Yoro yuko fit, uwe na mbeki wote wako fit, ni nani anaanza? Ni nani unamdrop? Niandikia hapo kwenye comment, lakini pia unaweza kuniandikia kule Instagram United_TZA, angalau ukanipa maoni yako, ni kikosi gani kwako ambacho unahisi kikipangwa hicho kinaweza kutupa consistent na kutupa matokeo mazuri uwanjani wakati huo ambapo Erik ten Hag anaendelea kuandaa timu yake. Basi kwa leo ni hayo tu, ningependa tushiriki pamoja jioni hii, na ninapenda nikuache kwa mambo hayo machache, na wakati mwingine nitakuja hapa tutaongea mambo mengine zaidi. Lakini pia nakukumbusha kwamba unaweza kutuandikia maoni yako, lakini pia unaweza kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, X na TikTok kwa jina la United_TZA, lakini hapa YouTube pia ni jina hilo hilo United TZA, lakini pia unaweza kusubscribe hapo chini ili usikose habari zote ambazo zinakujia kupitia chaneli yetu hapa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Basi karibu tena, naomba nikuache kwa sasa, ninakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.